Vigezo vya kufanyaje kupewa fedha, si ndio?
Ya kupata.
Lakini kuna IGAD ni nani? IGAD
IGAD ni nchi za Umoja wa Pembe Afrika.
Wametupa hela pia.
Ala.
Sasa unakuja tuna ya kujitegemea. Hivi hizi hawa sio haya.
Sasa yote kwa yote, mimi nikawa najaribu kuwaza pia kuhusu kauli ya Profesa Kitila Mkumbo kwamba vikwazo hivi vya misaada haviwezi kufanya kazi tena, watafute vingine. Ni kwamba tumewekewa vikwazo kwa hila.
Ni kama tunaonewa hivi, ni kama tunakomolewa tu kwamba hawa sasa wana uwe unakumbuka kauli moja iliwahi kutolewa kwamba unajua wakati mwingine mataifa haya makubwa hayapendi mwendo wa mataifa madogo yanapopiga hatua kwa haraka.
Ndo nawe.
Kwa hiyo yanainua vikwazo ili kuwadidimiza, kuwarudisha nyuma. Kwa hiyo anaweza akaweka tu block.
Na hiyo hata Mheshimiwa Rais alisema juzi juzi hapa.
Basi kama ndio yeye alisema, mimi nakumbuka tu kauli, sijui alisema nani, sijui nani alisema, mimi nakumbuka tu kauli.
Kwa we Mwagika, we Mwagika alisema Mheshimiwa Rais juzi tu hapa.
Kwa hiyo ndio maana Wakitila anakuambia hivyo kwamba kama wanatuonea gere, wanaweka vikwazo vya kutokutupa misaada, wamenoa. Sisi sasa hivi tunakwenda tunajitosheleza. Lakini kama vikwazo hivi vilikuwa vimewekwa kwa maana ya kwamba kuna maeneo tumekiuka, na ili tuende sawa na dunia, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, utakumbuka ajenda yetu kubwa ilikuwa ni kwamba Tanzania sio kisiwa,
Tunaishi na wengine.
tunaishi na watu. Kwa tukazipiga promo zile ziara zake za leo hapa leo pale, nchi hii tunajenga nini uhusiano, baada ya kutoka kwenye utawala ambao ulikuwa hauamini katika ziara na kauli kadhaa zilitolewa kwamba tuna hizi kauli zilizotolewa sasa hivi ziliwahi kutolewa na zikapingwa na aliyekuwepo kwamba tuna uwezo sisi Tanzania wa kujiendesha na tukajitegemea bila kutegemea misaada ya masharti na makubwa.
Ndio. Sema unajua kinachotuzungusha sana kwa hili jambo. Kwa sababu bahati nzuri umeeleza vizuri kwamba alivyoingia ile 2021, sio?
Yeah.
Kaanza hiyo tukaenda na nini na nini. Mambo yakawa fresh. Tunazunguka sana. Kuna jambo ambalo limefanya tukafika huku. Liko wazi. Ambalo hata wakati yeye mwenyewe anasema kwamba tujiandae kapu letu halitajaa, alikuwa anajua na anazungumzia kitu gani. Umeona? As long as tupo kwenye
Kabla hatujapewa hata hivyo vizuizi havijatolewa bado.
Yes. Yeah, exactly. Yani as long as tupo kwenye mchakato tunataka kuridhiana, si ndio? Tuombe Mungu huenda pakikaa sawa, mambo yakawa sawa vile vile, sio?
Tuende kazi.
Ahadi za viongozi zilizotolewa kwa kishindo zageuka hewa. Eneo la soko la Kawe pale ambapo liliungua moto mwaka jana, peupe kabisa pale ambapo kuna miahadi kibao. Ningekuwa kule kule Kawe ningesema miahadi kibwena ilikuwa imewekwa pale, afu hamna chochote. Lakini bodaboda tishio Zanzibar yaja na ubongo hauna spare. Bwana wewe cheza na toyo yako uwezavyo, lakini ubongo Yes.
Lakini ufahamu hilo.
Ucheleweshaji wa malipo serikalini unavyogharimu wa zabuni na mamalishe pia. Taarifa.